فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة، ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. Watukufu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuhusieni kama vile ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakuna shaka wenye kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wale wamchao. Ayuha almu'minuna ibadallah, daa Ibrahim alayhi salatu wassalam rabbah an yab'atha fi ahli Makkah min dhurriyyatihi rasulan alayhim au rasulan minhum liyutahhirahum min adran ash-shirk wal ma'asi wa afkari az-zaifa. Ndugu zangu katika iman, Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam alimuomba Mola wake mlezi Allah subhanahu wa ta'ala apeleke katika watu wa Makka, kwa maana wapelekee watu wa Makka kutoka kwenye kizazi chake Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, awapelekee mtume ambaye anatokana na wao watu wa Makka. Mtume huyo liyutahhirahum min adrani shirk, ili aende akawatakase kutokana na uchafu wa ushirikina, wal maasi, na aende akawatakase kutokana na maasi, wa afkari zaifa, na fikra potofu ambazo zimeenea katika jamii. Faqala Allahu jalla wa ala an Ibrahim alayhi salatu wassalam, Allah jalla wa ala akasema katika Qur'an akiwa anamzungumzia Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam kuhusiana na dua yake aliyowaombea watu wa Makka kwamba wapate mtume anayetokana na wao, mtume ambaye atakwenda kuwatakasa kutokana na uchafu wa ushirikina na maasi na fikra zilizokuwa potofu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Akiwa anahitaja dua Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba walhikma wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Allah subhanahu anasema rabbana, akiwa anaizungumza dua ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, aliomba Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam akasema, rabbana, ewe Mola wetu mlezi, wab'ath fihim rasulan minhum, wapelekee watu wa Makka mtume anayetokana na wao, kwa maana mtume katika ile jamii ya watu wa Makka. Yatlu alaihim, mtume ambaye atawasomea juu yao ayatika, aya zako Allah subhanahu wa ta'ala. Wayuallimuhum alkitaba walhikma, na mtume ambaye atawafundisha wao kitabu na hikma. Na anapokuja neno kitabu likiwa limeambatana na hikma, neno kitabu lina maana ya Qur'an na neno hikma lina maana ya sunna. Kwa yuallimuhum alkitaba walhikma, mtume ambaye atawafundisha wao Qur'ani na sunna. Wayuzakkihim, na mtume ambaye atawatakasa wao min adrani shirk, kutokana na uchafu wa ushirikina ambao uliokuwa upo katika jaziratul Arab, wa afkari zaifa wal maasi wal khurafat, pamoja na fikra potofu zilizokuwa zimeenea katika jamii na maasi mbalimbali na khurafati mbalimbali, mambo ambayo ma anzala Allahu biha min sultan, Allah hajateremshia dalili yoyote katika kitabu chake. Kwa wayuzakihim, na mtume ambaye atakayewatakasa, innaka antal azizul hakim, kwani hakika yako wewe Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa nguvu na mwingi wa hikma. Yaqulu al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, al-Imam Ibn Kathir rahimahullah anasema katika tafsiri yake alipokuwa anaitafsiri aya hii akasema, yaqulu ta'ala ikhbaran an tamami da'wati Ibrahim alayhi salatu wassalam li ahli al-haram. Anasema Allah mtukufu akiwa anatolea habari kuhusiana na ukamilifu wa dua ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam kwa watu wa Makka, an yab'atha Allahu rasulan minhum, ikiwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awapelekee watu wa Makka mtume anayetokana na wao, ay min dhurriyyati Ibrahim alayhi salatu wassalam, mtume ambaye anatokana na kizazi cha Ibrahim alayhi salatu wassalam. وقد وافق هذه الدعوة المستجابة قدر الله السابق في تعيين محمد عليه الصلاة والسلام رسولا في الأميين إليهم وإلى سائر الأعجميين من الإنس والجن. أنا سيما الإمام ابن كثير رحمه الله، na ikawafikiana dua hii ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, dua yenye kujibiwa iliwafikiana na makadirio ya Allah subhanahu yaliyokwisha tangulia katika lauhi mahfudh, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala qaddara maqadira alkhalaiq, Allah alikadiria makadirio ya viumbe akayaandika katika lauhi mahfudh miaka 1000 kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi. Kwa hiyo alimkadiria Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba atakuwa ndiyo mtume katika watu wa Makka, na Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam akaiomba dua hiyo, dua ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam ikawafikiana na ile qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala fi ta'yin Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi, katika kuchaguliwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam rasulan Mtume Muhammad kuwa ni mtume fil ummiyin, mtume ambaye ametumwa kwa watu ambao wasiojua kusoma wala kuandika. Anasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, rasulan fil ummiyin ilayhim, mtume ambaye ametokana na jamii ya watu wasiojua kusoma wala kuandika, Allah akampeleka kwa wao. Wa ila sairi al-a'jamiyyin min al-insi wal-jinn, na mtume huyu akamtuma Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kwa Waajemi wasiokuwa Waarabu katika majini na wanadamu. Kwa hiyo dua Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam, Allah subhanahu wa ta'ala aliipokea na akamteua Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambaye anatokana na kizazi chake Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam kupitia mwanawe Ismail alayhi salatu wassalam. Kwa akawa ni mtume kwa watu wa Makka, lakini akawa ni mtume pia kwa watu wote katika majini na wanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala anataja katika Suratul Jumaa aya nambari 2 kuhusiana na mapokezi aliyopokea dua ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amchague mtume awe katika umma huu, mtume huyo ambaye ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu akasema, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye amepeleka katika jamii ya watu wasiojua kusoma wala kuandika rasulan minhum, mtume ambaye anatokana na wao. Kwa maana na yeye mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ni nabiyul ummiyu, ni mtume ambaye hajui kusoma kile kinachoandikwa wala kuandika kile kinachosomwa. Allah anasema yatlu alaihim, akiwasomea mtume huyo juu yao ayatihi, aya zake Allah subhanahu, wayuzakkihim, na mtume huyo akiwatakasa. Akiwatakasa na nini? Min adrani shirk, akiwatakasa kutokana na uchafu wa ushirikina, walmaasi, na akiwatakasa kutokana na maasi, wa afkaru dhaifa, na fikra potofu ambazo watu wanazieneza katika jamii. Wayuzakkihim, na mtume huyo akiwatakasa. Wayuallimuhum alkitaba walhikma, na mtume huyo akiwafundisha wao Qur'ani na Sunna. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, na kwa hakika kabla ya kuja kwake walikuwa katika upotevu wa wazi. Kwa hiyo mtume alayhi salatu wassalam amekuja kuwatakasa Waislamu kwa kuwaweka mbali na shirki na kuwaweka mbali na maasiya na kuwatakasa kutokana na afkaru dhaifa, fikra potofu ambazo watu wanazieneza katika jamii. Pia Allah subhanahu wa ta'ala akasema tena katika kuthibitisha kwamba ameijibu dua ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, akasema laqad manna Allahu ala almu'minin, kwa hakika amewaneemesha Allah subhanahu wa ta'ala waumini, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pale alipopeleka kwa wao mtume anayetokana na wao, yatlu alaihim ayatih, mtume ambaye akiwasomea juu yao aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, wayuzakkihim, na akiwatakasa mtume huyo, wayuallimuhum alkitaba walhikma, na akiwafundisha mtume huyo Qur'ani na Sunna, wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, na kwa hakika walikuwa kabla ya kuja kwake Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika upotevu wa wazi. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam katika da'wa yake ya kwanza aliyokuja kuifanya ni da'wa ya tauhid, kuwalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha yeye katika aina zote za kupwekeshwa.
Kadhalika na watu kujiweka mbali na shirk ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia amewatakasa Waislamu kutokana na maasi, na amewatakasa Waislamu kutokana na afkaru zaifa, fikra potofu, fikra mbovu ambazo zimeenea katika jamii. Haya ndiyo alikuwa akiyafanyia kazi Mtume alayhi salatu wassalam. Na yeyote yule ambaye atakayeshikamana na Qur'an na sunna za Mtume alayhi salatu wassalam, basi atakuwa ni mwenye kumpokesha Allah subhanahu, na atakuwa yuko mbali na shirki ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, bali atakuwa yuko mbali na maasi, bali atakuwa yuko mbali na afkaru zaifa, fikra potofu ambazo zimeenea katika jamii yetu tuliokuwa nayo. Watukufu katika imani, hivi karibuni zilienea fikra mbovu, fikra chafu ambazo zimeleta maafa makubwa katika jamii yetu, fikra ambazo zimeingizwa katika jamii na watu wakazipokea, kwamba ikiwa mtu atashikwa basi na mtu bega lake, basi zile nyeti zake zinakuwa ni zenye kupotea. Haya ni mambo ya kijahili, ndugu zangu katika imani, ni uongo mtupu kabisa. Mtu ambaye alishikamana na Qur'ani na Sunna hawezi kuingia katika fikra hizi. Mtume alayhi salatu wassalam ameondoka katika umma huu, anasema taraktukum ala mahajjati albayda, nimekuacheni juu ya njia nyeupe, lailuha kanahariha, usiku wake njia hiyo ni kama mchana wake, la yazighu anha illa halik, hapotei katika njia hiyo isipokuwa yule ambaye mwenye kuangamia. Kwa nini sisi tunaacha kitabu chetu Qur'an? Kwa nini tunaacha mwenendo wa mtume wetu alayhi salatu wassalam, halafu tunakubali maneno ya watu ambao ni sufaha, watu wapumbavu, watu wajinga? Tunakubali watuletee taharuki katika jamii zetu. Jambo hili limeleta maafa makubwa, limepelekea baadhi ya watu kupigwa na kuumizwa, limepelekea baadhi ya watu kupoteza maisha yao, wakati Mtume alayhi salatu wassalam amekuja na kazi ya kututakasa sisi, wayuzakihim, na akiwatakasa Mtume alayhi salatu wassalam kutokana na uchafu wa ushirikina, kutokana na maasi, kutokana na fikra potofu. Vipi Waislamu tunapokea fikra hizi tena kwa watu wajinga, watu ambao wameamua kwa makusudio yao wanayajua wao wenyewe kuleta taharuki katika jamii yetu? Tunatakiwa ndugu zangu katika imani, yanapokuja mambo kama haya tusimame katika msingi uliokuwa madhubuti, turejee katika kitabu chetu Qur'an, turejee katika sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Na nikisema hivi simaanishi kwamba mambo ya uchawi na ushirikina hayapo, la, yapo, lakini Waislamu tusikubali tu kuingia katika taharuki kama hizi pasi na kuthibitisha haya mambo. Wengi wao walikuwa wakisema maneno haya wamechukuliwa na kuchunguzwa, wakaonekana maumbile yao yapo kama yalivyo, na huko wameshawasababishia watu maafa makubwa, mpaka wameshapelekea baadhi ya watu kupoteza maisha yao. Kama katika kisiwa cha Pemba kuna mtu amepigwa mpaka kufariki kwa sababu ya fikra hizi potofu ambazo zimekuja katika jamii. Yaani watu wanaona kama ni jambo jepesi kumuua mtu. Mtume alayhi salatu wassalam anasema la zawalu dunya ahwanu inda Allah min dami mri'in muslimin, kuondoka kwa dunia yote, yani dunia yote ikuangamizwa, ni jambo jepesi sana mbele ya Allah subhanahu. Yani ni jambo, yani halina thamani mbele ya Allah subhanahu kuliko thamani ya damu ya mtu mmoja aliyekuwa Muislamu. Damu ya mtu Muislamu ina thamani kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Sasa vipi watu leo wanafika kuipoteza damu ya mtu biafkari zaifa, kwa hizi fikra potofu ambazo zimeenea katika jamii, ambazo hazina ukweli wowote ndani yake? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ni'mati al-islam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi hadana wa sharaha sudurana bil iman, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu بلغ رسالة ربه أتم البلاغ، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. روى الإمام أحمد وابن ماجه وغيرهما، أمبكي الإمام أحمد الإمام ابن ماجه وغيرهما من حديث أبي هريرة رضي الله عنه، وحديث ambayo ameisimulia sahaba Abi Huraira radhi Allah ziwe juu yake. Qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, satakunu sanawatun khadda'at yusaddaqu fiha al-kadhib wa yukadhabu fiha as-sadiq wa yu'tamanu fiha al-kha'in wa yukhawwanu fiha al-amin wa yantiqu fiha ar-ruwaybidha. Mtume alayhi salatu wassalam anasema satakunu sanawatun khaddaat, huko mbele itakuja miaka ya khadaa. Yusaddaqu fiha alkadhib, atasadikishwa katika miaka hiyo mtu aliyekuwa muongo. Yule ambaye anazungumza uongo katika jamii ndo ambaye ataonekana kuwa ni mkweli. Wayukadhabu fiha as-sadiq, na atakadhibishwa katika zama hizo yule aliyekuwa mkweli. Yule aliyekuwa mkweli ambaye anaambia watu ukweli ndiye ataonekana kuwa ni muongo, na yule ambaye aliyekuwa muongo anawadanganya watu ndiye ataonekana kuwa ni mkweli. Ndiyo zama hizi ambazo tuko nazo. Akasema Mtume alayhi salatu wassalam, wayu'tamanu fiha alkha'in, na ataaminiwa katika zama hizo yule mtu mwenye khiana, yule mtu mwenye khiana ambaye akipewa amana za watu basi hawezi kuzitimiza zile amana, hatekelezi amana za watu, huyu ndiye ataaminiwa. Wayukhawanu fiha alamin, na yule mwaminifu ndo watu watamuona kuwa na khiana, watamwepuka. Yani mtu mali yake atampa mtu mwenye khiana, halafu itapotea kwa yule mwenye khiana, lakini wale wenye amana wataachwa. Watu watakuwa hawawapi mali zao watu wenye amana. Atamkopesha yule mwenye khiana, atamwacha yule mwenye amana, kwa atakuwa ni mwenye kudhulumiwa. Kwa wayutamanu fiha alkhain, ataaminiwa katika zama hizo yule mtu mwenye khiana. Wayukhawanu fiha alamin, na yule mwaminifu ndo watu watamuona kuwa ni mtu mwenye khiana. Kisha akasema Mtume alayhi salatu wassalam, wayantiqu fiha ruwaibidha, na atazungumza katika zama hizo mtu ambaye ni ruwaibidha. Masahaba wakawa hawajafahamu nini maana ruwaibidha, wakamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, qila ya Rasul Allah au qila wa man ruwaibidha, akaulizwa Mtume alayhi salatu wassalam, huyo ruwaibidha ni nani? Mtume alayhi salatu wassalam akasema, arrajulu safih yatakallamu fi amri al-amma, ni mtu mpumbavu anazungumza katika mambo ya jamii. Wa fi lafdhin yatakallamu, au katika lafdhi nyingine imekuja arrajulu au alfuwaisiqu, mtu muovu, yatakallamu fi amri al-amma, atakuwa anazungumza mambo ya jamii. Na katika riwaya nyingine imekuja arrajulu tafih, mtu aliyekuwa mpumbavu, yatakallamu fi amri al-amma, Atakuwa anazungumza mambo yanayohusu jamii. Sasa ndugu zangu katika imani, leo masikio yetu sisi tumewapa watu wapumbavu, watu wajinga wajinga ambao wanazungumza katika mitandao. Haturudi kwa mashekhe na maulamaa tukawasikiliza wanasemaje katika mambo ambayo yanaingia na kuenea katika jamii. Lakini masikio yetu leo tumekuwa tunawapa arrajulu tafih, watu ambao ni wapumbavu au mtu ambaye ni mpumbavu anazungumza mambo ya jamii. Yeye anazungumza mambo ya jamii ni kama nani? Yeye ni shekhe? Maana shekhe yeye ndio anatakiwa aizungumzie jamii, yeye ndio anaijua jamii. Au yeye ni mtawala? Mtawala ndiye ambaye anaijua jamii kwa sababu ndio anaiongoza. Sasa leo masikio yetu tumewapa watu wapumbavu katika mitandao, tunawasikiliza wao, halafu baadaye tunakuja kuwadhuru watu. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii tuliyoisoma, hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, wanasema ahlul ilmi, hadithi hii ni alamun min a'lami nubuwa, ni alama katika alama zenye kuonyesha alama za utume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni alamun ala min a'lami saa, hii ni alama katika alama za kiyama, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza zama za mwisho zitakuja hali hizo, kutakuwa na watu wapumbavu ambao wao ndio watakuwa wanaizungumza jamii, wao ndio watu watakao wanawasikiliza katika jamii. Na hii ni hali iliyokuwa mbaya sana, ni hali iliyokuwa mbaya sana. Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi nyingine anasema kwamba inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intiza'an, Allah hataichukua elimu kwa kuiondosha, walakin yakbidhu al-ilma biqabdi al-ulama, lakini ataichukua elimu kwa kuwaua wanachuoni. Wanachuoni wale wenye elimu, mashekhe, watakuwa wanakufa na kuondoka. Hatta idha lam yubqi aliman, mpaka itafika mahali hapatabakishwa mwanawachuoni, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watawafanya wale watu wajinga kuwa ndio viongozi katika jamii, kuwa ndio wanawasikiliza katika mambo yao ya dini. Fasuilu, wataulizwa watu kama hao, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, faaftau bighairi ilmi, watu hao watatoa fatwa pasi na elimu, yani fatwa zao zitakuwa haziendani na elimu. Fadhallu wa adhallu, wao wenyewe watapotea na watakuwa wanapoteza watu. Kwa ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tuwe makini katika hii jamii ambayo tuko nayo, na hasa katika zama hizi za mwisho alizozizungumza Mtume alayhi salatu wassalam. Zama hizi zina watu wengi wajinga na watu wapumbavu, watu ambao kazi yao tu kila kukicha wao wanatafuta mambo ya kuleta taharuki na mambo ya uongo kuzua katika jamii. Kwa hiyo tunatakiwa tusiwape masikio yetu watu kama hawa, na tunaposikia maneno yao tunatakiwa tuyapuuzilie mbali, kwa sababu watu hawa tayari wameshazungumzwa na Mtume alayhi salatu wassalam kwamba ni watu wapumbavu, watakuwa wanazungumza mambo ambayo yanayohusu jamii ya Kiislamu. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ansur dinaka wa kitabaka wa sunnata nabiyyika Muhammadin alayhi salatu wassalam. اللهم انصر من نصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا واجعل بطانتهم بطانة الصالحة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.